Mambo vipi? Ni imani yangu ni mzima kabisa, tukiwa tunakwenda kumalizia mwaka 2021, 2021. Hii ni Benzi TV, lakini kabla ya kupa mambo mengi ambayo nataka ni tuzungumze leo kupitia Benzi TV, nataka nikwambie kwamba kwa Tanga ukitaka kupendeza kuna duka moja kubwa kabisa linaitwa Almuti Classic Wear ambalo ndio limesababisha mimi Baisa Mundende nikapendeza namna hii, miwani kali, shati kali, vitu vyote huwa vinapatikana hapo. Kwa hiyo kabla hujamaliza mwaka 2021, cha kufanya fika maeneo ya Custom Road au wanaitwa barabara ya sigara, kuna duka pale kubwa opposite na Exim Bank inaitwa Almut Classic Wear, utakwenda kupendeza. Hii ni Benzi TV, mimi naitwa Baisa Mundende na leo niko na muandaaji wa Tanga Awards anaitwa Kebby Madanali. Kama nilivyokuambia nitakuwa na Kebby Madanali. Tuko na msimu wa tatu mfululizo wa Tanga Awards ambapo mwaka huu kauli mbiu tunasema hata wewe unastahili. Kebby, mambo vipi?
Poa, ni aje?
Safi, mzima.
Yeah, mimi ni mzima kabisa, yani mzima wa afya.
Tambo sana za siku kwanza.
Za siku ni nzuri, tunashukuru Mungu ameweza kutukutanisha tena kwa mara nyingine. Kitu ambacho nakumbuka Benzi TV, yani wamekuwa, yani Benzi TV ni watu ambao kwa haraka haraka nataka kuelezea kwamba ni watu ambao wana support tangu Tanga Awards ya kwanza inaanza, msimu wa kwanza kabisa. Mara nyingi sehemu ambayo tunafanyaga interview ni Benzi TV na exclusive inakuwa ni Benzi TV. Kwa hivyo nashukuru pia Mungu, lakini nashukuru pia Benzi TV kwa kuweza kutoa tena hii nafasi ya kuja kuongelea huu msimu wa tatu ambao ndani yake una vitu vingi, right?
Kwa niaba ya CEO wa Benzi TV na Benz Production, mimi niseme asante sana kwa kutupa shukrani zako za dhati kwamba tunakusupport sana bwana Kebby Madanali. Kebby, umebadilisha muonekano mzee, kwa nini?
Unajua siku unapozidi kuongezeka na binadamu unakuwa, umenielewa? Kwenye ukuaji ni lazima kuwe na mabadiliko, umenielewa eh? Yes, iwe ya kimwili, ya kimaendeleo, umenielewa eh? Na vitu vingine, lakini ukiishi unatakiwa ujue kwamba siku ninapozidi kwenda na mabadiliko ni lazima yawepo. Kwa hivyo kama nimebadilika muonekano, yeah, ndevu sijui nini, ni vitu ambavyo vinatakiwa vitokee kwenye maisha ya binadamu kwa sababu kila siku tunatakiwa tubadilike, yeah.
Okay, tuanzie hapo hapo kwenye mabadiliko ambapo unasema kwamba huwa inatokea mtu anabadilika. Interview yako ya kwanza mimi na wewe tumefanya Benzi TV katika masuala ya awards, ulikuwa una warembo wawili alikaa kuna huko, si ndio? Interview ya pili tukafanya wenyewe, lakini leo umekuja na mrembo, ndio mabadiliko yenyewe. Na kwa nini yeye na peke yake?
Mimi faraja yangu ni wanawake.
Unapenda sana wanawake,
Si napenda wanawake kwamba ni, unajua mimi naishije? Mimi naweza nikawa na jirani wa kike, lakini nikajisikia kutoka nisitoke peke yangu, nikamuomba tu naomba tutoke. Kwa sababu huwa nikitembea mwenyewe kama sijisikii vizuri, unajua? Kwa hivyo ninapokuwa na mtu kidogo nakuwa nipo sawa. Kwa hivyo mimi ni sehemu tu ya watu ambao nawapenda. Yeah.
sio shemeji, ni sehemu watu wanawapenda.
Ni sehemu ya watu ninaowapenda.
Kwa mimi naweza nikachukua namba ya simu hapa. Wewe na walaki.
Nisingependa tuongelee hiyo kwa sasa.
Ananikataa jamaa. Sawa, naweza kumsalimia kidogo lakini si ndio?
Si umeshamsalimia tumekuja hapa?
Kwenye mic.
Sawa, of course una
Mambo?
Poa mzima.
Mzima, unaitwa nani?
Naitwa Ashlove.
Ashlavu, una mahaba mengi sana.
Amna upendo.
Basi sawa. Tuko na Kebby na kama kawaida yake amekuja na mrembo. Kutembea na wanawake amesema ni kitu ambacho anapenda. Sio kutembea navyo mnavyomaanisha nyinyi, hapana. Yaani mtu ambaye anapenda company ya jinsia ya kike. Pindi tu anapokuwa anatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, si ndio?
kwenda nyingine, yes.
Tunamshukuru Mungu kwa msimu wa tatu tena wa Tanga Awards, si ndio? Hata wewe unastahili. Hizi kauli mbiu huwa anazitoa nani?
Yani kitu ambacho watu hawajui, kuanzia slogan ambazo ni kauli mbiu, jingles ambazo nazisikia zile Tanga Awards 2022, hata wewe una style zile nafanya mimi. Yani zote sauti za kwenye Tanga Awards unazozisikia mimi ndo nafanya. Slogan za miaka yote mimi ndo natafuta.
Kuna mtu ambaye yuko backup?
Hapana, yani kuwa na mtu ni unaweza ukatafuta labda slogan tatu. Kama baba nasikiliza, kati ya hizi tatu wewe unaona ipi hapa ndo imekaa?
Kwa mfano mwaka huu hata wewe unastahili.
Kulikuwa na wenzake wangapi mpaka ikaamua kutoka hiyo hata wewe unastahili?
Walikuwa kama watatu I think.
Ambaye nani na nani?
Ni sidhani kama nitakumbuka, lakini kwa sababu ni muda mrefu, unajua msimu unapoisha, naongelea ile Januari, basi Februari mimi naweza nikatafuta slogan ya msimu unaofuata, imagine. Kwa hivyo unakuta mpaka ule muda umefika, zile nyingine umesha sahau. Ila nakumbuka kama sio hata wewe unastahili, ile nyingine ilitakiwa iwe ni da, nimesahau.
Mpaka Moro. Sikiliza. Hata wewe unastahili inaonekana kabisa kwamba haina motisha au haina mvuto sana kama kaa kwa kutulia. Unafikiri ni kwa nini kaa kwa kutulia ilienda sana?
Kaa kwa kutulia ilienda ni kwa sababu ya ni neno ambalo lina matukio lina matukio yanayotokea mara kwa mara. Umeelewa? Kwa mfano mtu akabishana na unataka kaa kwa kutulia. Unajua eh? Kaa kwa kutulia, yani ni inakutana na vitu vya ukitokea tu wanabishana ile wanaambia mtu anaweza akamwambia tu mwezi kaa kwa kutulia. Unajua ni neno ambalo lilikuwa linaweza likatumika sehemu nyingi, lakini hata wewe unastahili lile lime base kwenye naweza kusema kutoa moyo. Umenielewa eh? Yes, ndio ilipo base huko. Ndio maana unaona kama haitumiki tumiki sana. Lakini pia sababu nyingine ni kwamba kitu kinapoanza ni tofauti na kinapozoeleka. Umenielewa eh? Yes, kuna vitu unaona vilianza ile the way vilivyoanza na sasa hivi ni kwa sababu tayari vimezoeleka. Hata maisha ya kawaida, mtu akiwa ni mpya unavyoenda naye ni tofauti na ukiwa tayari mmeshazoeana. Umenielewa? Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida. Yeah.
Sawa, Kebby anasema ni vitu vya kawaida. Tuachane kidogo na stories za Tanga Awards. Tuende kwa Kebby. Kebby kabadilisha muonekano, Kebby ni promoter, Kebby sasa hivi ni mfugaji. Wazo la kuamua kuingia kwenye ufugaji lilitokea wapi na nini impact yake kwako?
Mimi nafuga na afu muda mrefu tu. Umeelewa? Nafuga na ni muda mrefu sana. Wazo la ufugaji lilikuja baada ya kipindi kile masuala ya radio, unajua kipindi kile tunatangaza, unaenda race hivi. Sasa kulitokea kitu kimoja. Unajua Rais marehemu Magufuli alikuwa anaingia, alipoingia madarakani alikuja na ule uhaki, unajua eh. Yes, kwa hiyo kuna sehemu kulikuwa watu na madeni, sijui nini, wanadaiwa daiwa, kama ulipi unaweza ukafungiwa. Unakumbuka kulifungiwa radio stations karibia 20 sijui na ngapi Tanzania nzima. Kwenye kule kufungiwa radio ambayo mimi nilikuwa nafanya kazi na ilikuwa ni mojawapo. Kwa sababu ile radio kufungwa inabidi mimi nirudi home, umenielewa? Sasa unarudi home ulikuwa unafanya radio. Sasa unarudi hauna cha kufanya. Na unajua radio za Tanga ni chache zile zile. Umenielewa? Kwenda mbali ile kwenda kuanza unaona kama ni process, kwa hiyo unapata akili ya kuweza kujiongeza kufanya kitu. Kwa nashukuru kwamba nilipopata hilo wazo na nikaanza kulifanyia kazi, halikuwahi kuniangusha, na naweza kusema ndio kitu ambacho kinanipa nguvu kubwa sana kwenye income. Yeah. Yes.
Ni vitu vina faida sana eh?
Ni the way unavyokichukulia. Yes.
Madanali ni mfugaji wa kuku bwana. Sio kasema mfugaji nikasema anafuga watu au anafuga kitu gani? Anafuga kuku.
Nafanya vitu vingi, yeah.
Lakini naona sana kuku.
Yes.
Au kuna tofauti na kuku?
Yeah, na vitu vingine nafanya tofauti na kuku, lakini yani in short nafanya vitu vingi, lakini hivyo ni vinavyojulikana julikana, yeah. Yeah.
Kwa hiyo una shamba lako la vifaranga na nini?
Sina shamba, nina sehemu tu ambayo ndo hapo, yeah, nimewahifadhi. Ndo nawahifadhi, hiyo ndo sehemu kama sehemu yao.
Katika pita pita zangu story nyingi za hapa na pale Tanga bwana ni ndogo, lakini kwenye habari na ukubwa wake.
Yeah.
Nikasikia Kebby umeoa.
Okay.
Mzee, kuna ukweli? Nasema Kebby kweli hata kunialika ndugu yake Baisa Mundende.
Na hapa kiukweli sijaoa, yani kiukweli sijaoa.
Kwa hiyo yule mama unaishi naye tu.
Sijaoa na siishi na mtu. Mimi sijaoa, siishi na mtu. Labda inawezekana sio zilikuja baada ya kuna picha tuliposti, sijui ni kulikuwa na harusi ya mdogo wangu huko kijijini huko, unajua yani alienda kufanya, atoka Zanzibar akaenda kufanya huko kijijini huko kwao. Kwa hiyo yule ni mdogo wangu nikaenda kumsupport. Kwa hivyo zile picha labda tu, na nilikuwa nimevaa tu kawaida, kanzu tu kawaida hivyo. Kwa hivyo nafikiri ile wengine ndo alihisi labda inaweza ikawa ndo hivyo, lakini hapana. Sijaoa.
Stories zimekuwa nyingi bwana. Nikasema da, Kebby kweli rafiki yangu anaoa, hata mimi kuniambia nije tena mchango bwana.
Hapana, ningeshakualika, ningekualika wewe Beni. Ningekualika ndugu yangu Nelson Mtunguja, ningealika watu wengi.
Wote waje.
Yeah, of course, ningealika watu wengi.
Okay, sawa. Sawa, tuko na Kebby kama nilivyokuambia, lakini ndani ya Benzi TV kuna Benz Production ambao hawa wanahusika na masuala ya video shooting, documentary, photoshoot, wanashoot video za music, kitu yote ambacho kinahitaji video Benz Production inakuwa kinafanyika. Au unaweza kuwapata pia maeneo ya Exim Bank opposite, utakutana na bango kubwa, picha kubwa zina maharusi, zina kamera, utakuwa tayari umeshafika Benz Production. Tuanze mchakato wa Tanga Awards 2022.
Okay.
Nini kinakwenda kufanyika na ni wapi?
Kwanza kabla ya kuelezea nini kitakwenda kufanyika na ni wapi, kwanza ningependa kutoa shukrani kwa watu wote ambao kwa namna moja au nyingine wanajitoa kwa ajili ya kusupport hiki kitu kama cha Tanga ili kiweze kwenda. Unajua watu wanapokosea ni pale ambapo wanapochukulia Tanga Awards ni Kebby. No. Tanga Awards sio Kebby. Tanga Awards sio Kebby. Tanga Awards ni ya watu wengi. Na nyuma ya Tanga Awards kuna watu wengi. Mimi naweza kusema nasimama kama sehemu ya uhamasishaji na sehemu ya usemaji. Umenielewa? Lakini si maana halisi ya Tanga Awards, kwa maana huko nyuma kuna watu pia. Sema ni kwa sababu ya hawajulikani. Kama unafuatilia chatting zangu labda kwenye groups ambazo tupo nazo Tanga, unaona huwa na mention sana Wahindi. Yeah, na mention sana Wahindi.
Wahindi wana nini Wahindi?
Wahindi ni watu ambao pia kwa namna moja au nyingine wana support kwenye Tanga Awards, hasa kwa msimu huu wa msimu wa tatu, umenielewa? Lakini pia kuna watu wengi ambao wana support kwenye Tanga Awards. Ndio maana nikasema Tanga Awards sio Kebby, kuna watu nyuma. Of course hata Benz Production, Benz TV ni sehemu ya Tanga Awards, kwa sababu kama umefuatilia, kama ni mfuatiliaji mzuri, tangu msimu wa kwanza wa Tanga Awards unaanza, video zilizo, yani kampuni ya video ambayo imekuja kushoot kwenye tukio ni Benz, umenielewa? Lakini pia kwenye masuala yale ya red carpet pale, kuzingatia red carpet na kaa sawa, of course Benz alikuwa anahusika kwa nafasi kubwa sana. Lakini pia wapo watu wengi, wapo watu wengine kibao, akina Nelson Mtunguja, akina Chuki Shabani, akina Salma Mipango, akina Oscar Oscar, akina Julie Zuchu, unajua
Ukisema sijui Salma mipango, kuna mipango mengi hapo kunaonekana.
Yeah, of course, ni mtu fulani wa mipango, unajua wapo watu wengi akina Ash, yeah, wapo watu wengi. Kwa hiyo nyuma ya Tanga Awards ni watu wengi, sio Kebby. Mimi nimesimama hapa kama msemaji na muhamasishaji kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Kwa hivyo hata wewe Baisa Mundende ni sehemu ya Tanga Awards, kwa sababu kuna siku na kupigia simu au tunakaa tunakutana na kuambia bwana Mundende, hapa kuna 1 2 3. Kama tulivyokutana hapa tumeongea kitu, yes, na tumeshauriana kitu pia. Kwa hivyo wewe ni sehemu pia ya Tanga Awards. Yeah.
Sawa, ukweli ni kwamba kama anavyosema Kebby, nyuma ya yeye kuna watu wengi. Yeye ni kama mhamasishaji tu. Tuambie nini watuletea kwenye Tanga Awards msimu wa 3?
Tanga Awards msimu wa 3 kuna kuja vitu vingine vizuri vya utofauti. Umeanza kuona mabadiliko yameanza kwenye posters ambazo zimeanza kutoka kwenye zile video fulani zinazoruka zile eneo la tukio. Yes, in short production imezalisha vitu kwa ajili ya msimu wa 3, vimekaa kimsimu wa 3, but kama nilivyokuambia kwamba kwenye maisha ya binadamu kukua ni lazima, yani kubadilika ni lazima. Ukishindwa kubadilika kimaendeleo, ukishindwa kubadilika kwa namna nyingine ya kusogea, utabadilika hata mwili. Umeelewa eh? Hata mwili utabadilika. Kwa hivyo point ni kwamba Tanga Awards ya msimu wa 3 ni lazima itakuwa tofauti na zilizopita. Yes, haijalishi ni kwa aina gani, lakini nimesema kubadilika ni lazima.
Sawa.
Yeah.
Msimu wa pili wakati unaisha, tuko Tanga City. Mtu ambaye ulimpa tunzo ya heshima, kaka yetu, baba yetu wa Entertainment Tanga, Nasor Makau, Nasa, alisema kwamba umfuate, mkae chini, muongee, ikiwezekana Safari hii tukakae uwanjani tuzishuhudie tunzo zikiwa ziko uwanjani. Litafanyika hilo kwenye msimu huu wa tatu?
Katika maswali ambayo nilikuwa nayasubiri, yani swali la msingi, yani hilo lilikuwa ni swali la msingi. Of course mimi na appreciate kila anachofanya Nasa Makau. Na appreciate kila anachofanya Nasa Makau. Alafu mimi namtazama, simtazami kama ni promoter au ni mtu ambaye anafanya kazi za entertainment, lakini namtazama kama kioo kwenye maisha yake ya entertainment, lakini hata kwenye maisha ya kawaida ambayo anaishi. Namfuatilia sana. Of course, na ni moja kati ya watu pia ambao nawaheshimu. Unajua, msimu wa pili aliongea kitu kizuri na ameongea kitu kikubwa. Umenielewa? Kizuri sana na kikubwa na nimekiheshimu. Umenielewa? Lakini mimi ninavyoishi, principles za maisha yangu ni kwamba mimi natamani kufanya vitu vikubwa kwanza mimi mwenyewe, kupambana kwanza mimi mwenyewe. Nikishindwa sehemu nitakufuata. Baisa, mimi nimejaribu ndugu yangu, nimepambana, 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 nimekwama hapa. Tunafanya nini? Lakini kwanza lazima nianze kuonyesha njia, na lazima nianze kuonyesha moyo. Sijamdharau Nasa, lakini nimetaka kwa ule ukubwa aliouongelea Nasa, hebu nijaribu kwanza kuufanya. Umenielewa? Nje nijaribu kuupambania kwanza mimi mwenyewe na watu niliokuwa nao, tutaweza?
Kwa tafsiri hiyo ni kwamba msimu wa tatu tunakwenda kufanya uwanjani.
Mimi baada ya Nasa kuongea, ndio maana nilikuwa naendelea kuongea. Umeelewa? Yes, kwamba na nimejaribu mimi pamoja na watu ambao wapo nyuma kwamba tuangalie ule ukubwa ambao uliongelewa na boss Nasa. Umeona eh? Tutaweza? Umeona siku hazijabaki nyingi sana. Umenielewa? Sasa tutakapoona kwamba tunauweza, tunafanya.
Tunauweza, sipouweza,
Kwenye maisha
msipouweza.
lazima uende, lazima utafute msaada. Umeelewa? Kwenye maisha hata kwenye maisha ya kawaida unapofanya kitu unaposhindwa lazima utafute msaada. Sasa kwenye maisha kuna kitu kimoja. Umeelewa? Kama kuna uwezo, kama kuna uwezekano wa kufanya kitu wewe mwenyewe vizuri, kifanye kwanza, usitegemee mtu. Ili kesho na kesho kutwa watu wote waliokuzunguka wakiwa hawapo, ile nguvu ya wewe kuendelea kufanya mwenyewe bado upo nayo. Madhara ya kutegemea mtu kwa 60% au 50%, kesho asipokuwepo utatetereka. Umenielewa? Kwa sababu either alikupa support kubwa, msimu ujao akiukataa, ina maana wewe huwezi tena, utakata tamaa, utarudi nyuma. Umenielewa? Lakini ukijaribu mwenyewe kupambana kwa 70%, afu yeye ukimpa 30%, kwa hivyo hata mbele akija akiondoka, 70% ni kubwa kuliko 30. Kwa uwezekano wa wewe kuendelea kufanya ni mkubwa kuliko kufeli. Boss Nasa namheshimu na nitamfuata. Nitamfuata, nitakaa naye, tutaongea hapa, kunishauri ananishauri. Yes, penye msaada, yeah, toe msaada, nitamueleza kwamba bana hapa 1 2 3, kwa sababu Nasa ni mtu ambaye ana support sana sanaa za Tanga. Na kama ulisikiliza ile nani ambayo niliifanya documentary fupi kwa ajili ya ile tuzo ya heshima ya msimu uliopita, niliwahi kumuelezea pia kwamba ni mtu ambaye anatamani kuona vijana ambao wanafanya sanaa za Tanga kuwa wamesogea kwa namna moja au nyingine. Ni mtu ambaye ukimpelekea wazo la sanaa hajawahi kulipinga hata kama ni la kipumbavu, atalisupport. Yes, of course. Kwa hivyo ni mtu ambaye anaishi kwenye akili yangu. Yes, na nitamtafuta kabla ya siku husika kufika.
Katika maisha kama kuna uwezekano wa kufanya vizuri wewe mwenyewe, basi fanya kuliko kutafuta mtu kukupa support au kukuboost kwa maneno ya mtaani. Sio maneno yangu, ni ya Kebby Madanali. Tuambie tunakwenda kufanyia hizi tunzo sehemu gani?
Mpaka sasa hivi kuna sehemu kama mbili ambazo zinatakiwa kwenda kufanyiwa Tanga Awards, lakini hatujaamua moja ni ipi. Kwa hivyo kibiashara sasa unapomtaja mtu moja kwa moja alafu ukaja usiende kufanya pale ukaenda kufanya sehemu nyingine, umeshatengeneza kitu, yani kibinadamu tayari umeshatengeneza kitu kwamba naona kuna da baada amekataa kuja kufanya hapa kwangu ameenda kufanya sehemu nyingine. Kwa hiyo tayari kuna kitu umeshakitengeneza, na lengo sio hilo, kwa sababu hizi biashara za entertainment ni biashara za kushirikiana, unajua. Kwa hiyo tujitahidi kutengeneza Ukaribu, umeona na ili biashara iweze kuendelea zaidi. Kwa hivyo isingekuwa vizuri kwamba kusema sijui ingekuwa sehemu fulani au sehemu fulani. Hapana, ili baadaye utakaposuggest sehemu kusilete tofauti.
Sawa, Tanga Awards imekuwa sana mpaka kuna baadhi ya wasanii ambao ni wakubwa ambao wanafanya sanaa ya uigizaji mwaka huu nimeona kwenye category. Hapa namzungumzia Lukei Lukamo.
Mimi kwenye maisha yangu kitu ambacho huwa nakiamini na ndio kitu ambacho kipo kwenye safari yoyote, unapoanza inakuwa ni safari ngumu sana. Umenielewa? Inakuwa ni safari ngumu sana, na usitegemee kwamba utakapoanzisha kitu hata kama kina uzuri wa namna gani kwamba kitakubaliwa moja kwa moja. Lazima kutakuwa na watu watakuwa utaenda tofauti nacho, lakini wao kwenda tofauti nacho isikufanye wewe urudi nyuma. Unachotakiwa kufanya ni kwamba uwe na hasira ya kuhakikisha unakifanya zaidi na vizuri, ili waliokataa wavutiwe na watamani na wao kuwa ni sehemu ya unachokifanya.
Kwa tafsiri hiyo mimi naniambia kwamba inawezekana Lukei ni mmoja wa watu ambao walishakataa kushiriki Tanga Awards za nyuma, au ni vipi?
Alichofanya Lukei ni kitu ni sawa. Yaani hata ingekuwa mimi kwa kipindi kile inawezekana ningekataa pia. Kwa sababu unajua brand ya mtu ameitengeneza labda kwa muda mrefu sana. Umenielewa? Yes. Kwa hivyo inapotokea kitu kimekuja alafu kama yeye mwenyewe hajakiridhia au hajakielewa, anayo hiyo ruhusa ya kukikataa. Sasa unachotakiwa wewe ni usimkatae, usimgombane naye, usimnunie, usifanyeje. Yeye yupo sawa. Unachotaka kufanya ni kuhakikisha unafanya kwenye ubora, kumwaminisha yeye na kuaminisha wengine kwamba hiki ni kitu sahihi ambacho kina stahili. Ndio maana unaona hata watu waliokataa, kwa mfano Lukei tangu msimu wa kwanza amekataa, lakini mimi sikugombana na Lukei. Tunabishana tu kawaida kwenye magroups nini zile, lakini Lukei ni mtu ambaye since day one ananipa ushauri mpaka kesho. Umeelewa? Lukei ni mtu ambaye anashauri, yani ana support kwa namna yake. Umenielewa? Si mtu anapinga. Unajua kuna watu wengine wana roho mbaya. Roho mbaya na chuki. Unapokataa kitu, narudia tena leo kuambia ile siku. Unapokataa usikatae alafu kaja ukachukia. Kataa alafu angalia namna ukisupport kile kitu kiweze kwenda. Ukikataa alafu kichukia utakuwa na namna yako. Yaani una vitu vyako vingine ndani. Umenielewa? Yeah, lakini unapokataa kataa alafu una support, ndio walivyofanya kina Lukei. Kwa hivyo mimi nashukuru kwamba Lukei na wengine wameona ni kitu ambacho sasa hivi ndio kinastahili wao kuwepo. Yeah, inawezekana kwamba hata mwakani Mungu akitujalia uzima, inawezekana pia ukawa na mengine makubwa. Yes.
Vipi kuhusu Leon Sambala, German Shepherd?
Yeah.
Anafanya, tunashuhudia katika mathiries makubwa, anaonekana, lakini hatujamuona, ni hujamtafuta, hujamweka kwenye category. Yes, story yake ilikuwaje?
Da. Akiukweli ni mtu ambaye mimi sijapata nafasi ya kumfuatilia sana. Kiukweli, yani sijamfuatilia sana, unajua? Sijamfuatilia sana kitu unajua mimi kama nilivyosema mwanzo, mimi siko mwenyewe, umeelewa, mimi nina watu. Kwa hivyo inawezekana mimi sijampatiliza au simjui hivyo, simjui sana, unajua?
Leo namjua kidogo.
Inawezekana namuona, eh?
Leo namjua.
Namuona kiukweli. Yaani namuona, kumbuka sikumbuki vizuri lakini namuona kwenye group la Tanga Talent. Unajua zile groups ambazo tupo nazo Tanga. Yes, group ambalo limekusanya vipaji vya Tanga, Tanga Talent. Ndio huwa mle naonaga watu wengi ambao wana chat. Kwa hiyo naona tu mle.
Ila mimi nina imani kabla mtu hamjaweka kwenye category au hamjataka au mkiwa mnataka kuweka kwenye category katika ule mchakato, huwa hawa watu huwa mnawafuatilia kwanza, si ndio?
Yes, of course, kwa mwaka mzima. Yaani msimu ukisha tu.
Kwa mwaka mzima.
Kwa sababu tumemaliza Januari, basi kuanzia February tunaanza kufuatilia watu ya.
Kwa hiyo yeye hamja kumfuatilia.
Mimi binafsi kwa sababu Tanga Awards sio mimi. Ila mimi mwenyewe binafsi sijawahi kumfuatilia.
Unanichanganya ujue.
Hapana, yani lazima niongee ukweli. Sasa sijui hao kina Nelson huko nyuma, akina Bege, kwa sababu Bege ni moja kati ya watu pia ambao yes tupo nao. Yeah.
Maneno ambayo nimeyasikia mimi huwa nayapokea nayawakilisha kwa sababu kuna minong'ono ambayo nimesikia. Tanga Awards kwa msimu huu waliokaa nyuma wengi wao ni watu wa filamu ambao wameshikilia Tanga Awards, ambao wanakupa support na ambao wako nyuma yako.
Okay.
Watu wa vipaji vya mziki, watu wa vipaji vya picha, watu wa vipaji hawapo, ila watu ambao wako nyuma yako ni watu ambao wa filamu. Kuna kweli
Hapana, sio kweli, kwa sababu mtu wa filamu labda ni Bege, na Bege alikuwa anashoot pia music, ile music video. Bege yupo Nelson, ndo naona kama ndo watu ambao wanajihusisha na movie, lakini akina Chuki Shaban ni watu wanafanya vitu vingine, akina Salma Mipango ni watu wanafanya vitu vingine, akina Juli ni watu wanafanya vitu vyao vingine kabisa. Kuna Wahindi hawana habari kabisa tena movie, unajua eh?
mambo ya chori chori
Yaani hawana hata habari na mambo ya movie sijui na nini. Kwa hivyo sio kweli, labda ni Bege na Nelson ndo ambao wapo kwenye upande wa movie, yes.
inaonekana basi, lakini wao ndo wana nafasi kubwa sana kuliko wao wengine.
Kwenye nafasi kwenye upande wa movie.
Sio kwa upande wa movie, kwenye upande wa uandaaji wa Tanga Awards.
Hawana, ni nafasi ni sawa. Nafasi ni sawa. Sema sasa kinachotokea ni kwamba unajua wale waigizaji ni wanaonekana kuwa na moto. Umeelewa? Watu mtaani wanasema hivyo, wanaonekana kuwa au wengi. Wanaweza kawa wapo wengi sana au wanafuatiliwa sana, labda ndio inawezekana ikawa imeonekana hivyo, lakini hapana, ni sawa.
Sawa. Walituahidi mwaka jana kwamba kwenye tunzo itakuwepo Hamisi BSS na wasanii tofauti tofauti kwa ajili ya kwenda kutumbuiza kwenye siku wa tunzo za Tanga Awards, lakini hawakuwepo.
Sababu ilikuwa ni moja, mimi ni promoter. Nalitaga wanatoa, na wewe unajua, yes, na watu wengine wanajua pia kwamba naandaga shows na plans kwamba Tanga Awards ikiwa inafanyika Jumapili, basi Jumamosi mtafute msanii ambaye anaweza kaja kwenye Tanga Awards, ambaye Jumamosi tunaweza tukapiga show, tukafanya show Muheza au tunaweza tukafanya show Segera, alafu ile Jumapili ndio aje atokee mjini, yani umenielewa, kama special appearance. Yani tuitumie ile safari ya kuja kwenye Tanga Awards kama njia nyingine pia ya kuweza kutengenezea pesa. Umenielewa, kama kuweza kutengenezea pesa. Kilichotokea sasa ni kwamba yale makubaliano ya na show na watu wa kule kidogo yali, yes, kulitokea tofauti. Kwa hiyo ilitokea tofauti, ikashindikana kwa Hamisi kuja Tanga. Umenielewa? Yes. Yeah, hiyo ndio ilikuwa sababu.
Sawa. Maneno mengine ambayo nimeyasikia, kuna habari ambazo nilizipata mwaka jana kwenye tunzo. Kuna moja ya washiriki hakujiombea kura wala hakupigiwa kura, yeye mwenyewe anavyosema, lakini tunzo amepata. Kuna umuhimu wa kupiga hizi kura kweli?
Yaani angalia, mtu ambaye anajua kwamba yeye hajapigiwa kura ni mtu anayejua nani hajapigiwa kura ni mtu anayesimamia kura. Wewe umetengenezwa poster ina picha yako Baisa Monde na namba yako ya kura. Ile poster imeenda kwenye social media, social network. Umeona kwamba watu wamekuona. Kuna watu wewe wanakujua, lakini inawezekana wewe huwajui. Umeelewa? Kwa watu wanakufuatilia, inawezekana wewe huwajui. Kwa hiyo kuna watu wanakupigia, sio kila anayekupigia kura anakuambia kwamba Alsida amekupigia kura, sijui Baisa amekupigia kura, sijui Benzi amekupigia kura. Wengine hata hujuani nao, lakini wamekupigia. Ndio maana hata unaona huko watu wanaenda kuomba kura huko, sijui kwenye tuzo nyingine hivyo. Wanaomba tu kwa watu, wanapigwa na kura tena watu hawawajui. Kwa hiyo inawezekana, mbona mimi sijipigia kura? Mbona sijamwambia Beni anipigie kura? Kumbe kuna watu huko walikupigia kura. Yes, of course, na huwajui. Yeah, lakini wamekupigia kura. Kwa hiyo anayejua kwamba nani hajapigiwa kura ni mtu anayesimamia zoezi la kupokea kura zinazoingia. Ndio anajua huyu ana kura kidogo, huyu hana, huyu ana nyingi, yeye ndo anayejua.
Sawa bwana, mwandaji mwenyewe amesema kwamba watu wote ambao wamestahili kupata tunzo ujue ni kweli amepigiwa kura. Hii ni Benzi TV kama nilivyokuambia, lakini pia tuna Benzi Production ambao hawa wanahusika na masuala ya video production, kuanzia picha, kushuti video za music, kushuti video za maharusi, documentary na vitu vingi ambavyo vinahitaji masuala ya video. Hao jamaa wanapatikana maeneo ya Custom Road au Segera Road. Pia ukifika utakutana na picha kubwa za maharusi, kamera na vitu kama hivyo. Ujue utakuwa umeshafika Benzi Production. Bado tuko na Kebby Madanali ambaye ndio muandaaji wa Tanga Awards 2022 and 2021 2022, msimu wa tatu huu sasa, si ndio?
Msimu yote yani rahisisha. Yeah.
Okay, mwaka huu tunzo za heshima, hizi ni tunzo ambazo ni kubwa. Tunapozungumzia heshima tunampa mtu ni kitu kikubwa. Inawezekana ni tofauti pia na zile tunzo ambazo zipo kwenye category, kwa sababu ile hupigiwi kura.
Yeah, ile upigi kura.
Ni watu wamekaa pamoja na waandaji wameamua kusema hii tunakupa.
Yeah, kutokana na kitu alichokifanya 1 2 3 ana deserve.
Nimeshuhudia sehemu tofauti tofauti kuonekana kuna tunzo za heshima zaidi ya moja. Je, mwaka huu kwenye msimu wa tatu umeshafikiria kuandaa tunzo za heshima zaidi ya moja?
Yeah, plan ni hiyo kwamba tuzo za heshima ziwe zaidi ya moja, kwa sababu yani kilichoonekana ni kwamba wapo wengi wanaostahili kupata hizo tuzo za heshima. Yeah, wapo wengi ambao wanastahili.
Basi ngoja baisa nijikoki, naweza nikajikuta pale na tuzo langu la heshima nimepewa pale.
Yeah, unaweza ukajikuta.
Sawa, safari hii tunatoa ahadi tena ya msanii kuja kuperform kwenye Tanga Awards.
Burudani ni lazima. Burudani ni lazima kwenye awards, but
Kuna burudani ya aina gani?
yoyote itakayofanya watu waweze kufurahi.
Toka njia panda bwana. Tuambie, watu wamemiss Tanga kuona live band, sehemu ambayo imetulia, kwa sababu sehemu ambayo mara nyingi huwa tunakwenda kwenye vitu kama hivyo ni Tanga Beach tutakuta.
Yeah. Yeah.
Lakini watu wamemiss kuona stand up comedy, watu wacheke, wafurahi. Hujawahi kufikiria kufanya hivyo vitu kwenye Tanga Awards 2000 na msimu wa tatu?
Na ndio maana nikasema burudani zitakuwa, burudani ni sehemu ya maisha ya binadamu. Kwa hivyo hata kwenye awards burudani zitakuwepo. Umenielewa? Kwa hivyo uzuri ni kwamba itakapofikia tarehe ile ile poster ya tarehe inatoka na nini na nini kitakuwepo, nani atakuja, umenielewa? Yes, sometimes kuna vitu lazima viwe kwa surprise ili kuweza kuleta mvuto zaidi. Yes, of course.
Safari hii tunafanya free, watu waje waone kwa wingi ambacho kimeandaliwa na Kebby, au tunawapa kama kawaida, kutakuwa na kiingilio.
Tupo kwenye mipango. Kwa hiyo chochote kinawezekana. Kuna uwezekano pia watu kuja free. Yaani chochote kinawezekana. Kwa hivyo ni muda ukiwa unakaribia zile posters zinapotoka za taarifa rasmi, nafikiri kila kitu kitakuwa wazi, kila kitu kitajulikana. Yeah.
Kebby, unajivunia nini kupitia Tanga Awards?
Nachojivunia kwenye Tanga Awards ni connection, ina connection inaendelea kukua, unajua eh? Lakini pia ni kitu ambacho haikuwahi kufanyika before. Umeona, for the first time mimi ndo nimeanza. Kwa hivyo ni kitu ambacho japokuwa kama nilivyosema mwanzo pia nipo na ndugu zangu, umenielewa eh? Yeah, ni kitu ambacho pia najivunia kiukweli, yani kwamba ni kitu hakikuwepo, mimi ndo nimekuja nacho.
Unajivunia kwa mwanzilishi.
Yeah, of course. Yeah.
Safari sijaona vurugu za kina Mkongwe Rua, kubanja manazi nini barabarani. Wameshia wapi wale?
Maisha yanakukua kama nilivyokuambia. Kwa hiyo inawezekana Mkongwe Rua amekuwa.
Kwa Mkongwe amekuwa.
By the way, Mkongwe Rua ni mtu ambaye namrespect sana, namheshimu sana. Ni brother, yani katika brother ambao tunaendana, unajua eh, ni mkongwe. Mkongwe tunaweza tukagombana leo asubuhi afu jioni tukapatana, afu tukipatana tuambiani kama tulisuli niambia sijui tuligombana sijui nini, yaani tunagombana asubuhi afu jioni tunapatana. Kwa hiyo mkongwe ni brother, yani ni kaka yangu wa muda wote.
Alafu una ukorofi mwingi, ulifikia stage mpaka kupost RIP.
Mkongwe.
Umesahau? Uliposti wewe.
Mkongwe tu, mkongwe na mambo mengi unajua eh? Mkongwe na mambo mengi.
Okay.
Yes, kwa hivyo mimi namheshimu tu, ni brother, ana support, unajua eh.
Kebby, waambie kitu cha mwisho watu wa Tanga kuhusiana na Tanga Awards msimu wa tatu.
Kwanza kabisa sisi ni vijana. Unajua sisi ni vijana, of course tupo kwenye mapambano na tunapambana kuhakikisha kila mtu anasogea kufika pale ambapo anapataka. Ujana ni maji ya moto. Kwenye ujana kuna mambo mengi. Umenielewa? Yes, of course, kwamba kuna wakati tunapishana, kuna wakati tunagombana, kuna wakati tunakoseana, lakini inapotokea mimi nimekukosea Baisa, isiwe ni sehemu ya kulichukulia tatizo moja kwa moja kwamba hili ni tatizo ambalo halitakiwi kuisha. Umenielewa? Maisha hayapo hivyo. Umenielewa? Ni lazima kila mtu amheshimu mwenzie. Tunapokoseana kila mtu atambue kwamba hili nilichokifanya ni kosa. Yes, naomba msamaha mtu labda nimemkosea, na yeye naye asichukulie kwamba ni sehemu tatizo hivyo, unajua. Yes, kwa sababu sote ili tusogee Tunahitajiana. Yeah, mimi nakuhitaji Baisa na wewe unanihitaji mimi kwa namna moja au nyingine kuhakikisha tunafika pale ambapo tunapataka. Yeah. Tanga Awards ya msimu wa 3 kuna vitu vingi. Kuna vitu vingi vizuri ambavyo vita kuwepo. Yes, umenilia. Mpaka sasa hivi tupo kwenye maandalizi ya mwisho mwisho kukamilisha vitu vingine ambavyo vimebaki vidogo na vikubwa. Yeah, kwa watu waendelee tu kuamini kwamba kuna vitu vizuri vinakuja na hatujabakisha siku nyingi kutokea sasa kuelekea kwenye final.
Tuhesabu tu masaa machache.
Yeah, tunaweza tukahesabu masaa machache.
Sio siku.
Yes, vitu vingi vizuri vinaweza vikatokea kwa surprise, lakini hatujabakisha siku nyingi kutokea leo tutaingia ulingoni kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Kwa hiyo inawezekana pia ikiwa imebaki labda siku moja au mbili, tukaweza kukutana tena hapa mimi na wewe tukawa tunaongelea sasa vitu vingine, burudani gani itakuwepo, sijui nini, unajua eh. Sasa hivi tupo kwenye kukusanya kwamba tunajua nani na nini kinatakiwa kiwepo, kipi cha kutoka, yupi anatakiwa aje, yupi anatakiwa asije, na ni gita hili litafaa, ili halifai, unajua. Yes, tupo kwenye hiyo hatua. Kwa hivyo watu waendelee kusubiri, watu waendelee kuamini kwamba kuna vitu vizuri msimu huu vinakuja na vya mabadiliko. By the way, pia wote ambao wana support Tanga Awards na washukuru pia na waendelee kusupport. Unajua, yes, waendelee kusupport pia hivyo hivyo.
Sawa, Kebby amemaliza, lakini mimi kwangu niseme ni episode 1 na bwana Kebby. Kebby nimemalizana naye, lakini mimi niseme hii ni sawasawa na episode ya kwanza mimi na Kebby kuhusiana na msimu wa 3 wa Tanga Awards. Bado nitaendelea kumtafuta pale tu ambapo tutakuwa tunakaribia zaidi kwenda kwenye final siku ya ugawaji wa hizi tunzo. Hii ni Benzi TV, mimi naitwa Baisa Mundende. Kama hujawahi kusubscribe, subscribe ili kuwa kwanza kupata stori zetu. Kuna kengele hapo utaibonyeza. Leo hii nimependeza kutoka kwa Almuti Classic Wear, anapatikana hapa hapa pembezoni mwa Benzi Production. See you next time.
Almuti Classic Wear ni wauzaji wa nguo nzuri, kali, quality na za kijanja. Na katika mwaka huu 2021 wanakuhakikishia kukupa punguzo la bei za bidhaa zao. Fika Almuti Classic Wear iliyopo maeneo ya Mkwabi Supermarket mkabala na Exim Bank. Njoo ujipatie bidhaa zao kama vile raba, jeans, shati, cadet, t-shirt, track, pants, sandals, vest, wallet, mikanda na kwa upande wa wanawake skin jeans, top, koti za jeans na magauni tofauti tofauti, koti za suti, viatu vya ngozi na mavazi ya ofisini.
Na mavazi ya ofisini.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie namba 878918 au unaweza ukatufollow kwenye peji yetu ya Instagram Almuti Classic Wear.
0683 ambayo ni Almuti Classic Wear.
Tokelezea kisasa na Almuti Classic Wear.
Si ndio eh?